Na sasa ni sekta ya nishati. Mpaka hivi sasa tunapoiangalia makala hii, vijiji vyote vya Utalingolo vina umeme na vitongoji takribani 6 tu ndio ambavyo vimesalia kupata umeme kati ya vitongoji 20. Ikumbukwe kabla ya kuchaguliwa diwani Erasto Mpete, kata hii ilikuwa na kijiji kimoja tu kilichokuwa na umeme ambacho ni kijiji cha Ihalula.
Ni kijiji kimoja tu kilichokuwa na umeme ambacho kilikuwa ni kijiji cha Ihalula, lakini mpaka sasa vijiji vyote tayari vina umeme na ni vitongoji 14 kati ya vitongoji 20 vyote tayari vina umeme. Kwa hiyo vitongoji 6 bado havijapata umeme, lakini tunaipongeza na kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mpango uliopo sasa hivi ni kuhakikisha kwamba inakamilisha vitongoji vyote lazima viwe na umeme. Manufaa ya umeme kufika vijijini imeweza kurahisisha kupunguza gharama, ambapo zamani shughuli mbalimbali zilizohitajika kwa ajili ya umeme ilikuwa inatakiwa watu wasafiri kutoka Utalingolo kwenda Njombe mjini au kutoka Utalingolo kwenda Uwemba. Kwa sasa muda na gharama ya usafiri imepungua, lakini pia huduma zile sasa zinapopatikana kijijini, kwa mfano utengenezaji wa furniture mbalimbali sasa hivi zinafanyika kijijini, kwa hiyo hata gharama imekuwa ni nafuu. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi.
Katika taasisi za huduma za kijamii, kufika kwa umeme kumeleta nafuu kubwa na kurahisisha huduma kuweza kutolewa saa 24.
Huko awali hatukuwa na umeme, tulikuwa tunategemea umeme kutoka kwenye sola, ambayo sola ilikuwa sio, umeme wake sio wa uhakika. Kwa mfano ikitokea siku hakuna jua, kwa hiyo tunakuwa na giza katika zahanati yetu, hivyo inakuwa inaathiri utendaji kazi katika zahanati yetu. Lakini mara hii tunashukuru kwamba tumeweza kwa zaidi ya 85% jengo letu limekuwa lina umeme karibia kila chumba, ambayo hizo huduma za umeme zimeweza kusaidia hata kutunza chanjo. Tumekuwa tuna jokofu letu katika zahanati ambalo lilikuwa linatumia gesi, lakini mara baada ya kupata umeme inakuwa inatusaidia sisi kuwa na gharama ndogo.
Na tulikuwa tunalalamika umeme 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 hatukupata, lakini toka ameingia diwani Erasto Mpete, mbunge Deo Mwanyika, kwa kweli wametupigania sana. Huduma tulizokuwa tunapata mjini sasa tunapata hapa Mfeleke. Kwa mfano kuunga jembe katika unabidi ukaunge mjini, sasa tunaunga hapa hapa Mfeleke, na vitu vingine vingi tunafanya hapa hapa Mfeleke. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru Mheshimiwa Deo Mwanyika na diwani wetu Erasto Mpete, kwa sababu hivi vitu kama ukiona vinafanyika ujue lazima, yani kama sisi tumelia, kuna mtu aliyesikiliza kilio akapeleka kilio chetu akapeleka mpaka kimefika kufanyiwa hizi shughuli.